Lakini pia mkutano huu utaenda kubadilishana uzoefu kwa sababu utahusisha nchi mbalimbali, nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na nchi zilizo kusini mwa Afrika kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo wataalamu hao pamoja na viongozi mbalimbali kwa nafasi mbalimbali watakutana kwa ajili ya kujadili namna bora ya utekelezaji wa matumizi bora ya nishati. Mkutano huu kama nilivyosema utafanyika Arusha na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na pia Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Hiki kitu ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu kama tunavyofahamu katika matumizi ya umeme tunapaswa kupunguza upotevu wa umeme, lakini pia kuwa na matumizi mazuri. Mfano wake unapotumia balbu 10 za wati 100 unaweza katika masaa 6 ukiwasha kwa siku 100 kwa siku 30 kwa mwezi mmoja unaweza ukatumia takribani shilingi 64,000. Lakini unapotumia hizo hizo balbu 10 lakini zenye matumizi bora ya nishati ambapo tunaita energy saver ambazo zinakuwa na wati 11 kwa masaa 6 kwa siku 30 unaweza ukatumia 7,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona mmoja anatumia 64,000 lakini mmoja anatumia 7,000 kwa matumizi yale yale. Manake hapa matumizi bora ya nishati manake unatumia kiwango kidogo cha umeme kufanya kazi ambayo ingefanywa na kiwango kikubwa cha umeme. Ndio maana ya matumizi bora ya nishati.